Hatimaye Majizzo na Elizabeth Michael ama Lulu wamefanikiwa kufunga ndoa baada ya kelele nyingi sana huku mitandaoni, watu wakijiuliza Lulu, mbona pete inaozea kwenye kidole? Unafahamu alivishwa pete muda kidogo, na hii pressure ilikuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lulu pia kwenye interview ambazo amefanya hajawahi kukosa maswali ya unaolewa lini, au sio? So finally jambo hili limeweza kutimia na hii imeweza kuthibitishwa na EFM wao wenyewe ambao tayari wameweka baadhi ya picha lakini pia video ambayo inaonyesha Lulu na Majizzo wakiwa wanafunga ndoa. Nataka usikilize hapa wakati wanakula kile kiapo, muda ambapo wanavishana zile pete za ndoa.
Pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
So hapo ni kanisani ambapo kama unavyofahamu kwa ndoa za Kikristo zinavyokuwa, anakuwepo mchungaji ambaye anafungisha ndoa na kuna hayo maneno ambayo anayazungumza wakati ambapo wanavishana hizo pete, au sio? So umemsikia hapo Majizzo akiwa anazungumza, lakini pia Lulu wakati ambapo wanakula kiapo cha kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Huku kwenye Ukristo wanasema ni kifo tu ndo huwa kinawatenganisha, au sio? So it's official kwamba Majizzo na Lulu tayari wamekwisha funga ndoa, ingawa ndoa yao haijawa na kelele nyingi, kwa maana hawakutaka pengine watu wajue. Naangalia hata media ambayo inaonekana inatoa updates za hii ndoa ni EFM peke yao. Inaonekana hawakutaka hata masuala ya sijui media na vitu vingine vingi sana kuhusisha mitandao ya kijamii na mambo mengine kama tulivyozoea kuona ndoa za mastaa wengine wengi sana zinavyofungwa, au sio? Imekuwa ni ya kimya kimya sana, na naweza kusema kwamba hawakujali pengine maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza siku zote wakishambuliwa. Lulu kuna muda akawa anacheka tu, sometimes anaenjoy baadhi ya watu ambao wanakuja kwenye page yake kucomment ujinga, just tu kumcheka, kuona kwamba pengine hatofanikiwa kuolewa. Na maybe walikuwa wanasubiria wakamilishe ofisi yao, kwa sababu kama unakumbuka Esco, jana tu kwa maana ya Jumatatu, Majizzo ametambulisha jengo jipya la kituo chake cha EFM pamoja na TVE, lakini baada tu ya kutambulisha jengo leo Jumanne tayari wanafunga ndoa. Pengine alikuwa anasubiri atimize ndoto yake kubwa kabisa ya kumiliki jengo lake yeye mwenyewe, ndio haya mambo mengine yafuate. Na unaangalia hata Lulu mwenyewe ambavyo amekuwa supportive hata kwenye sehemu ya I mean kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo ana react, anaonekana alikuwa anafahamu kabisa kwamba wao wamepanga kufanya nini. Kwa hiyo haya mambo na makelele ya mtandaoni yalikuwa hayampi shida kabisa. So finally leo hii tumeweza kuona hili tukio kubwa kabisa, na hii ni historia ambayo wameiweka kwenye maisha yao kuweza kufunga pingu za maisha.
Majizzo ni mtu ambaye hapendagi mbwembwe sana, yani kujionyesha, na hata maisha yake jinsi yalivyo, ukimtazama ni mtu ambaye anaishi maisha simple sana, japo ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo hata pia harusi yake unaona haijakuwa ya mbwembwe nyingi kutangaza. Angeweza kufanya harusi kubwa sana akaitangaza wiki moja kabla, akaalika watu wengi, ikawa kubwa hapa mjini, lakini naona kabisa kwa upande wake amechagua kuishi maisha hayo na kuifanya harusi kuwa hivyo ambavyo imekuwa. Na wale ambao walikuwa wanamwambia Lulu pete yake itapata kutu, sijui pete itakuwa imefanyaje, naamini kupitia sasa harusi hii maswali yale mengi ambayo walikuwa pengine wanampa unaolewa lini yameisha. Na kiukweli nimpongeze sana Lulu na nimpongeze kwa sababu najua kwa muda mrefu tangu amepewa pete ya uchumba imekuwa ni story nyingi sana mtandaoni kwa kiasi kikubwa sana, watu wakimuuliza kwamba ndoa inafanyika lini, lakini amekuwa ni mtu ambaye anavumilia sana haya mashambulizi kwa kiasi kikubwa. Unajua kuna wengine ni wagumu kuvumilia mashambulizi ya watu, labda angeyapokea yale ya watu akaanza kumforce mchumba wake kwamba wafunge ndoa, kumbe ingekuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri kabisa kwa upande wao walikuwa wanasubiria ufike wakati sahihi, na nadhani mpaka wameamua kwenda kanisani na kula kiapo mbele ya watu wengi na ndoa imefanyika. Naamini kabisa tayari walishaona huu ndio wakati sahihi, na nakuunga mkono. Nafikiri unajua Kuwa na ndoto, kila mtu ana malengo yake. Unajua labda walipanga baada ya kutimiza ndoto hii ya kufungua ofisi, basi na sisi ndio tufunge ndoa, tule kiapo na maisha yaendelee. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kuwapongeza sana na tuwatakie maisha mema katika ndoa yao, au sio?
Nafikiri kitu ambacho Majizzo na Lulu wanajaribu kuwafundisha watu ni kwamba usiishi kwa kufuata nani anasema nini ama nani anataka ufanye nini. Fanya kwa sababu unaona ni wakati sahihi, au sio? So wangesikiliza makelele ya watu pengine sasa hivi wasingekuwa hapa walipo, lakini kwa sababu walijua kile ambacho wanataka kukifanya na wao walikuwa na misimamo yao na mipango yao, ndio maana wamesubiri mambo yote yamekwisha leo bila mbwembwe, bila kelele nyingi, ndoa imeweza kufanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, Elizabeth Michael sio tu ni Lulu, yani sio mwili mmoja tena, tayari ameshaingia kwenye ulimwengu mwingine wa kuunganishwa na Majizzo. Kwa hiyo ni mke wa mtu, sio tu mchumba wa mtu. Nilikuwa naangalia reaction kwa maana ya comments baada ya EFM kupost hizi, watu wengi sana, hii imekuwa ni kama breaking news. Wamekuja hapa comments wakiwapongeza Lulu pamoja na Majizzo, unaelewa vitu kama hivyo. Na kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na Majizzo, pengine alikuwa anasubiri amalize ofisi yake ndio aweze kufunga ndoa. Naona hata kwenye comments watu wanazungumza kwa kiasi kikubwa sana hiyo issue. Kwa mfano huyu ameandika, kweli bosi wewe ni genius, ulisubiri kwamba ule mjengo wetu wa gorofa ukamilike ndo uoe, ulikuwa unahofia kugawana mali. Anyway, ametania hapa chini. Mwingine ameandika, hongereni sana Majizzo na Lulu, nafurahi sana kuwaona leo mmeunganishwa pamoja, makelele sasa yamekwisha. Mwingine ameandika, du, congratulations guys, mmetisha sana. Mwingine ameandika, nilikuwa naisubiri siku kwa hamu kubwa sana, hatimaye leo imetimia. So hizi ni picha ambazo zimewekwa kwa maana zinaonyesha tukio lililotokea kanisani. Kwa ndoa za Kikristo zinavyokuwa, inaanzia kanisani alafu baadaye watu wanaenda ukumbini na vitu vingine kama hivyo. So pengine kutoka kuna hiyo sherehe ya kufanyika ukumbini, matukio mengine labda tutaweza kuyafahamu baadaye zaidi. Lakini so far hiki ndicho ambacho kimeshathibitishwa, it's official kwamba Lulu na Majizzo tayari wamekwisha funga ndoa. Najua tutakuwa na mengi sana pengine hukutarajia, kwa sababu watu walishaanza kuikatia tamaa. Hii ni couple ambayo pengine ilishaanza kusahaulika kama inaweza kuja kuingia kwenye ndoa hivi karibuni, kutokana na kwamba watu wameongea sana muda mrefu sana huko, lakini haikuwahi kuwa. Lakini finally kwa hiki ambacho kimetokea leo ni kama maneno yote yale ya mtaoana lini yanaenda kuisha, na sasa hivi yanabaki masuala ya kupongezana tu, au sio?
Unajua kwa mtu mwingine, kwa mfano kwa Majizzo, kama ingekuwa ni mtu mwingine angesema nataka niwaonyeshe sasa, kwa sababu unajua kipindi wapo katika uchumba wengi walikuwa wakiongea na walikuwa hawaamini pengine kama anaweza wakaja wakafunga ndoa hawa. Lakini unaona kabisa japo imeongelewa mengi sana, watu wamezungumza vitu vingi, lakini mwisho wa siku ndoa imekuwa yani kawaida, yani sio kwamba matangazo mengi ili kila mtu ambaye pengine alikuwa anaamini hakuna ndoa hapa. Unajua kuna mwingine angeamua kufanya sasa hivi nafanya kwa ukubwa ili kuwaonyesha. Mfano kama Pilipili alitangaza kabisa kwamba ndoa yake lazima ifanyike uwanja wa Taifa pale, watu wajae. Unajua ilitangazwa ndoa mwezi mmoja kabla, yani mbwembwe nyingi. Kwa hiyo kwake yeye naamini amechagua maisha hayo, na ukipitia pia hata hizo comment za watu hapo akimpongeza kwa ambacho amekifanya. Kwa hiyo nafikiri ni maisha ambayo tu mtu mwenyewe anaweza kuchagua jinsi gani uweze kuishi.
So tuseme tu hongera sana kwa Francis Caesar na Mrs Francis Caesar, au sio bwana? Kwa maana ya Majizzo pamoja na Elizabeth Michael ama Lulu. Wana nini cha kusema? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, tutaenjoy ama tutafurahi sana kusoma comments zako hapo chini, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.